Anasema tutangulize wakubwa, sio kama wenzetu. Kwendeni kwendeni, komanda yuko nyuma, akiona kumenani huyo anaacha. A, Uislamu anasema tutangulize wakubwa, safishe kwanza mazingira. Sasa tumepata faida mbili au tatu, na zote mmezisikia kama gisi zilivyozungumzwa, tukazifanyie kazi. Kwanza, undugu wa Uislamu. Tunapigana vijembe sana Waislamu wenyewe kwa wenyewe, hususan maamuma kuwapiga vijembe mashehe na maimamu. Ndio maadui zetu, ndio maadui zetu, mashehe na maimamu. Allah tuhifadhi, lakini sio nyie. Namkaribisha Imam Sadi naye pia aongee na Waislamu. Alafu kutokana na ratiba zetu hizi, kuna wale ambao tunakuwa nao kwenye vikao fulani wamezungumza, na kuna wengine wanakuwa hawapo, tunakuwa na hamnao. Sasa kwa hiyo na hilo vile vile mimi kama Babu Haruna nalitizama hilo, samahanini, lakini tafadhali Imam Sadi.
Rahmani Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Man takallama sami'a nutqahu wa man sakata alima sirrahu wa man asha fa ilayhi munqalabu. Ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mwenye kuzungumza Allah husikia sauti yake, na anayebaki kimya Allah huelewa aliyokuwa ndani ya nafsi yake. Na kiumbe kilichokuwa kwenye mgongo wa ardhi hii riziki yake iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya hayo, ndugu zangu Waislamu, aya ambayo alitanguliza Sheikh Ibrahim katika historia yaliyotueleza, na hasa akaya ujumbe wake mkubwa kwa ni kutueleza undugu wa Uislamu, namna Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu anhu alivyomweleza Safwan Umairi ibn Wahab, kumwonyesha ya kwamba katika watu waliokuwa wakiwachukia zaidi hata ya mbwa, yeye alikuwa yumo, lakini baada ya kuwa Muislamu kwake alikuwa ni kipenzi kuliko hata watoto wake. Ndugu zangu, undugu katika Uislamu huu ni undugu ambao aliuthibitisha Allah subhanahu wa ta'ala, aliuthibitisha Allah subhanahu wa ta'ala, wa akhbara anna mahabbatahu lilmutahabina fihi walmutajalisina fihi, na Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza ya kwamba mapenzi yake Allah yako kwa wale ambao wanaopendana kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala, na pia mapenzi yake Allah yako kwa wale ambao wanaoikaa pamoja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, walmutazawirina fihi, na wale ambao wanaotembeleana kujuliana hali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hao wenye kuwa na hizi sifa tatu, kutembeleana kwa ajili ya Allah, kuikaa pamoja kama tulivyokaa kwa ajili ya Allah, na pia kupendana kwa ajili ya Allah. Au Allah akaahidi kuwa mapenzi yake yako kwao. Ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwenye hadithi aliyotueleza ya watu saba wataokuwa chini ya kimvuli cha Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo siku ya Kiyama, siku ambayo kutakuwa hakuna kimvuli ila kimvuli chake Allah. Watu wamefufuka kutoka ndani ya makaburi, Kutakuwa kimvuli cha arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa watu saba miongoni mwao watakuwa ni wale ambao waliopendana kwa ajili ya Allah na wakakataana kwa ajili ya Allah. Hao Allah atawajalia kuwa chini ya kivuli chake. Ndugu zangu, kupendana kwa ajili ya Allah, kupendana kwa ajili ya Allah, ili jambo tuliweke mbele. Na ndio maana ndani ya Uislamu, na mtu anaweza kuwa ni ndugu yako. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Mujadala yake ya mwisho, Bismillahir Rahmanir Rahim, la tajidu qauma yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allaha wa rasulahu walau kanu abaahum au abnaahum au ikhwanahum au ashiratahum. Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza katika sifa ya wacha Mungu, sifa ya waumini, hautowakuta waumini wanaomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na wakaamini hiyo siku ya mwisho, wamewafanya wapenzi, marafiki, wamewasogeza karibu yao wanaompinga na kumpiga vita Allah na mtume wake. Walau kanu abaahum, hata wakiwa ni baba zao wa kuwazaa. Kwa kuwa huyu anampinga Allah na mtume wake, ni baba yake wa kumzaa, hana undugu naye, hawezi kumfanya mpenzi wake kuliko yule ambaye hamjui aliyemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Au akawa ni watoto zao waliozaa, au abena, au ni ndugu zao walizaliwa pamoja. Hivyo Allah subhanahu wa ta'ala bado anatuonesha ya kwamba undugu wa Uislamu ni bora zaidi kuliko undugu wa damu, kuwa na yule ambaye mwenye kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ndugu zangu, na mimi nasaha yangu nisendi mbali na haya ambayo kayaanza kaka yangu Sheikh Ibrahimu, ya kwamba undugu wa Uislamu tuuchunge huyu undugu wa Uislamu, kwa kuwa Allah alivyosema, wanufikha fi suri fala ansaba bainahum, itapopulizwa baragumu ya siku ya Kiyama, undugu wa damu hautokuwepo, undugu wa damu hautokuwepo. Lakini wale waliopendana kwa ajili ya Allah, walikakataana kwa ajili ya Allah, siku ya Kiyama Allah ataweka kwenye kimvuli. Ndugu zangu, ni kuonyesha namna gani Uislamu ulivyotuonyesha undugu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ubora wake na zaidi ulivyokuwa bora mbele ya Allah kuliko undugu wa damu ambao leo tumeuweka mbele. Undugu wa damu, ndugu yako akiwa na matatizo hata amjui Allah, utahangaika, utasumbuka kwa kuwa ni ndugu yako. Ndugu yako ambaye ni Muislamu, mnachangia naye imani, mnasali naye swala moja, swala tano msikitini, akawa na matatizo, kwa kuwa si ndugu yako, umejifanya kama hayo sio ya kwako. Hii ni kinyume na vile Uislamu ulivyotufunza. La muhimu ndugu zangu, tukumbatie huyu ndugu ambao aliotuthibitisha Allah, na ni ndugu ambao Allah ndio aliotupa, alisema innamal mu'minuna ikhwa. Allah anathibitisha waumini wote ni ndugu, popote atapokuwa, vyovyote atavyokuwa, kwa kuwa huyu ni Muislamu, mnachangia naye imani, mko naye msikitini, huyo ndio ndugu yako Allah amekupa. Ima yule ambaye yuko nyumbani asiyokuwa Muislamu, yule ambaye labda unaye si amjui Allah subhanahu wa ta'ala, huyo sio ndugu yako. Hivyo huyu ndugu ambao Allah aliyoutupa, huyu ndugu ambao Allah ndio kauthibitisha juu ya mbingu saba, tuukumbatie huyu ndugu, tuuendeleze huyu ndugu, tuudumishe huyu ndugu wa watu kuwa pamoja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na malizie mazungumzo yangu ya kwamba siku moja alitoka mmoja katika sahaba wa tabiina, amekwenda kumtembelea ndugu yake kama nilivyosema. Allah akathibitisha mapenzi yake yako kwa wale ambao wanaotembeleana kwa ajili yake, kutembeleana kwa ajili Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo huyu alivyotoka kenda kumtembelea ndugu yake ambaye yuko kwenye kijiji mbali na kile anachoishi yeye, njiani akakutana na mtu ambaye alikuwa ni malaika, akaja kwenye umbile la kibinadamu. Akamuuliza, wapi unapokwenda?
Akamwambia anaenda kwenye mji au kijiji cha jirani, huko kuna ndugu yake anayekwenda kumuona. Je, huyo ndugu yako unaenda kumuona, mlitoka naye, mnachangia naye kinasabu? Akamwambia hapana. Kuna biashara ambayo mnayefanya naye? Hakuna, sio biashara inatukutanisha, ni ndugu yangu kwa ajili ya Allah, ndugu yangu kwa ajili ya Uislamu. Basi hilo tu, na siku simuoni, ndio leo nimefunga safari na kwenda kumuona kwa ajili ya kumkumbuka na kuonyesha mapenzi. Yule baba malaika akamwambia, nakupa bishara njema ya kwamba Allah subhana wa ta'ala na yeye anakupenda kama ulivyompenda huyo ndugu yako kwa ajili yake. Ndugu zangu Waislamu, tutembeleane kwa ajili ya Allah, tupendane kwa ajili ya Allah, watu kuikaa pamoja tuikae kwa ajili ya Allah. Kuna mengi ambayo yanayotukutanisha, kuna mengi ambayo yanatufanya watu tuikae pamoja. Kumbe tudumishe vikao kwa ajili ya Allah subhana wa ta'ala. Tumekaa pamoja, tunakumbushana kama alivyosema shekhe, tunasomeshana Qur'ani kwa ajili ya Allah, tutakuta thawabu mbele yake Allah subhana wa ta'ala. Pia vile vile na watu kutembeleana. Hii ndio hikma ya kuweka swala tano msikitini, watu tujuane, tuna ndugu yetu hatumuoni wiki, labda tukajue hali yake nyumbani, pengine anaweza kuwa anaumwa. Hii ndio hikma ya Uislamu, yote kuonyesha maisha watu, tuwe na maisha ya undugu, tuwe kitu kimoja. Lakini yote haya leo yamepotea, yote haya leo tumeyaweka nyuma ya mgongo. Tuvyo tuhuishe sunna na tabia ya Uislamu, tuiweke kwenye vitendo, atatupenda Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.